Bidii yako, Mungu anaweza akaitazama bidii fulani kwenye lile kusudi lake akakuongezea neema. Umenielewa vizuri? Mfano, una bidii sana, una shauku ya kushuhudia watu, unashuhudia kila unapoenda kushuhudia watu, ukimwombea mtu hata mwenye kapepo kadogo afunguliwi, unashuhudia wewe, unaendelea na kesho. Mungu anaamua anaachilia neema ya nguvu zake hata bila kuiomba, anakupa tu kwa sababu anaona bidii katika kumtumikia. Umeelewa? Anaiona bidii, anakupa hiyo neema. Yaani pengine hata hujaombea anakupa hiyo neema. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Anaona we mwenyewe unapenda kutoa kwa ajili ya mtumishi wa Mungu ndani yako, hata ukiwa na kamia 2 unajituma, unatoa kamia 5, kamia ngapi umepata huko sokoni na kabeba. Anasema huyu mtu kwa kidogo hichi anavyojituma, ngoja nimpe neema ya maongezeko tu, atafanya kikubwa. Umeshaelewa? Yaani anaona bidii, pamoja na kwamba una kidogo lakini unabeba. Unasema mimi naenda kumtolea Mungu, unafanya sasa, anakuongezea neema ya mazidisho kwenye kile unachokifanya, kwa sababu anaiona bidii yako ulionayo. Nakupa siri za maisha eti, kama hujanielewa basi utakuwa ni wewe tu. Ile nakupa issue za kuteka kuipata neema, pia kumconvince Mungu ili kuzidishia neema. Umenielewa vizuri? Sasa lile jambo ambalo niliambiwa pale nikaandika ni hivi. Roho Mtakatifu ameniambia hivi, nikwambie chochote ambacho unakifanya hata kama ni kusudi la Mungu, lakini hujawekeza bidii yako pale kwenye ukifanya, hakitakuwa na matokeo yoyote kwenye maisha yako. Sio kama unaelewa. Yaani kila ambacho unakifanya ila hujawekeza bidii, na unajua ni kusudi la Mungu, ila hauna bidii ya ukifanya, hakitakuwa na matokeo. Nikaambiwa hakuna yeyote ambaye anaweza kufanikiwa duniani bila kuwekeza kwenye eneo la kufanya lile jambo kwa bidii. Kwa hiyo kama hauna bidii kwenye kile unachokifanya, utasumbuka sana, utachelewesha muda. Umenielewa vizuri? Yaani bidii yako ina activate nguvu ya kutimiza lile jambo. Umenielewa vizuri? Umenielewa?
Mm.
Kuna mtu huko mahali hapo unatakiwa ufanye, lakini bidii. Na wakati unafanya bidii, wakati mwingine mwanzoni huonagi matokeo. Hata kwenye maisha ya kidunia ya kawaida, nikuchambulie hichi kitu, maisha ya kawaida ya kibinadamu. Kama ni mwanafunzi anasoma shule, kuna bidii unaweza ukaiona kwa wanafunzi ya kusoma. Unagundua hata kama unasoma naye shule, huyu mwanafunzi kufeli itakuwa ni bahati mbaya. Ya unaangalia bidii, bidii yake inakushawishi kwamba kushinda huyu, kushinda huyu, kushinda huyu ni rahisi. Uongo kweli? Utaiona bidii, utagundua huyu mtu hata akifeli utajiuliza, sema Mungu, kwa nini amefeli? Sasa kinaweza kumfelisha kwa sababu ana Mungu. Sasa wewe una Mungu, ukitia bidii na una Mungu, unafelishwa na nani? Kufanya bidii si kwamba kunahitaji matokeo pale pale, ila kunahitaji matokeo baadaye. Na mtu mwenye bidii huwa anatazamia baadaye sana kuliko sasa hivi. Narudia tena, sio kama unanielewa. Mtu mwenye bidii kwenye kufanya mambo yake huwa anatazamia baadaye sana, sio sasa hivi. Unaweza ukaona, ngoja nikwambie kitu. Ukiwa unafanya bidii, unaweza ukaona pale ni kama kawaida, hata na jamii na kuzunguka na kuona unafanya kitu cha kawaida sana. Lakini nataka nikuhakikishie, kwenye bidii yako kuna matokeo. Mungu sio dhalimu. Mungu sio dhalimu. Mungu sio dhalimu. Umenielewa vizuri? Mungu sio dhalimu. Nikwambie kitu. Mimi wakati nimeanza nimeokoka, nikaa kwenye kanisa la nabii fulani. Yule nabii nilikuwa napendelea sana anavyotabiri. Yaani akija kama hivi anasema mama, naona kuna 1 2 3. Sasa mimi kwa sasa mimi na karama ya unabii lakini haijaactivate vizuri. Nasikia kitu kinafukuta ndani. Huyu anaonaje hivi? Anaonaje? Amaliza. Mungu ananiambia 1 2 3. Yaani mimi hata sikai kuwazia mama aliyemtabiria ukaka. Akili yangu huyu na huyu. Na mimi nakaa hivi, na mimi nivione haraka, sivioni. Nikawa natoka narudi nyumbani usiku, naamka usiku wa manane. Unanielewa? Usiku wa manane nilikuwa na chumba nafanya kuna chumba ya maombi ilikuwepo. Kuna sehemu nilikuwa naishi, yule mbaba akawa amenipa nyumba nzima kabisa. Naishi mwenyewe, nyumba nzima imefungwa na fence. Naishi mwenyewe. Sasa usiku nikawa najitawala sebuleni. Usiku naamka, naanza kutabiria viti. Nafanya naambia Mungu, na mimi nataka niwe kasi kama yule mtumishi bwana. Alafu naanza kwa viti sasa.
Nahubiri kwanza, nahubiria viti ndani. Sihubiri, hakuna mtu, niko mwenyewe ndani ya nyumba ujue. Nahubiria viti. Nahubiri, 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 nahubiri. Kwa bidii utafikiri watu wapo. Nasema haya, anayetaka kumpokea Yesu asimame juu. Wewe unaweza ukaniona kama chizi, lakini si ameshaanza kutokea. Bwana Yesu asifiwe sana. Anayetaka kumpokea Yesu asimame juu. Mimi naamini wamesimama, lakini hakuna mtu. Naamini wamesimama. Akisimama asema, mama, kabla ya kumpokea Yesu Bwana ananiambia, naona mgongoni kuna kitu, alafu maana najicheka mwenyewe nasema sasa Mungu akawa anaona ile shauku yangu. Kile kipawa kimo, ila akija activate, unasikia eh? Ndio maana nakwambia Mungu kuinua vipawa vingine ni process, sio haraka haraka hivyo. Sasa angenifunulia vyote kwenye familia, singekuwa naona naanza kuambia vitu wananikimbia. Umenielewa vizuri? Naona mama kuna moja mbili tatu. Nafanya kama yule mtumishi anavyotabiriki sasa. Kuna hiki. Njoo, njoo nikuombee. Sema touch Jesus name. Hakuna mtu, ni mwenyewe hapo, niko chumbani, hakuna mtu. Sasa akawa nawaza walioko nje wakipita wasema labda nimetembea na watu usiku na wafanyia deliverance, kumbe hamna mtu. Umenielewa? Sasa ile bidii kaa anafanya. Cha kushangaza sasa, siku moja nimeamka ili nitabiri kama natabiriki hivyo vya kujitabirisha mwenyewe. Siku hiyo sikutabiri kujitabirisha, nilitabiri vya live. Niko nimeamka nikaona nje kuna mtu amekuja amesimama mlangoni nje. Ninamuona niko na sio mlango umefunguliwa. Nikaanza kuona. Nikaanza kusema wewe uliyesimama hapo mlangoni nimeshakuona. Niliposema hivi alikimbia, miguu ikapika akakimbia. Nikasema kumbe na sura nimemuona kabisa na niko ndani, milango imefungwa. Ikaanza kutumika. Mungu akasema sasa usiwe unatabiri vya kujitabirisha, nitakuwa nakufunulia. Bwana Yesu asifiwe sana. Ila aliangalia bidii. Yaani kuna bidii, ukipenda kitu Mungu anaanza kukufunulia, anaanza kukutumia bidii yako. Sawa? Umenielewa vizuri? Usije ukaona bidii yako unayoifanya ni ya kawaida. Halo? Bidii kuna kitu inakifanya. Ndio maana Biblia inasema kwamba maombi ya mwenye haki yafaa sana huyo mtu akiomba kwa nini? Kwa bidii. Halo? Unaamka unaanza kutabiria biashara yako mwenyewe kwa bidii. Unaweza ukatabiria wateja wasije kesho. Ukatabiri kesho wateja wasije. Lakini unasema naona wateja wakimimina kwenye biashara yangu, kesho nitauza. Ukifanya hivyo Mungu anaona umemwamini. Kama umemwamini, umetabiri, umemwamini, kesho hawajaja, umeendelea tena hujaacha. Anasema huyu mtu lazima nimfanyie, anachukua na kitabiri. Unaanza kuona matokeo. Sema amina.
Amen.
Umenielewa vizuri?
Amen.
Kwa hiyo ndio neno nilipata kwamba nje ya bidii hakuna kitu kinachotokea. Wewe ambaye umepewa nafasi ya kufanya hata hapa kanisani, sema yeye. Umepewa jukumu lolote na Mungu, fanya kama vile unamfanyia Mungu, uwe na bidii. Amen. Amen.
Amen.
Umenielewa vizuri?
Amen.